Naweza sema mi nilikuwa na bahati ya kuliokota dodo chini ya mwiba. Sikuwa nimekulia DaresSalaam ama Arusha, miji ambayo imefanikiwa sana. Mi nimekulia karibu shamba huko Singida huko. Kwa kuna watu ambao walikuja kueleza mambo ya uongozi wa kimageuzi, uongozi unaobadilisha. Sasa bwana mdogo mi nikafanya ule usaili, wakanipa nafasi kwenda kusoma katika shule yao, na moja ya mambo waliokuwa wananifundisha ni mambo ya uongozi.
Shule yao iko wapi? Watu wangependa kujua.
Iko Arusha kule, inaitwa Cornerstone. Wakanifunza sana mambo haya ya uongozi. Kwa wakati nimemaliza kidato cha 5 na 6, mimi mwenyewe binafsi najiuliza nitakwenda kufanya nini mimi nikifika chuo kikuu, na nini hatma ya maisha yangu. Nimeshapewa vitu vingi sana na nahisi nitadaiwa vitu vingi. Niliona ni kama deni. Taarifa hizi nilizopewa kwa miaka miwili ni nyingi. Kwa nikawa na pashawa la moyo, ile hamu, wanaita passion, kwamba
Pashawa, passion kwa Kiswahili.
pashawa la moyo, msukumo kutokea ndani, au wengine wanasema pashau. Sasa mimi nina pashau la moyo, nataka nifanye ima faima huu ujumbe niliopewa kwa miaka miwili shule niwafikie watu wengine. Kwa katika kuulizia wakaniambia, wewe unaweza ukawa ni mratibu wa hichi kikundi kinaitwa Africa Youth Leadership Forum ukiwa chuo kikuu. Nisijue kwamba siku moja nitakuja kuwa kiongozi wa nchi wa hichi kikundi, kwa sababu kipo katika nchi 7 na Tanzania tuna makundi madogo madogo vyuo vikuu tunaita chapters 32. Chuo cha DaresSalaam tupo, chuo cha Dodoma tupo, Sauti Mwanza tupo, Arusha Uhasibu tupo, Makumira Arusha tupo. Kwa hiyo tuko katika mikoa 9 na tumetambua kwamba kuna ombwe la uongozi unaobadilisha. Na watu dhana yenyewe tu ya uongozi inawapa watu mushkili kuielewa. Mwingine ukisema, ukimuita kiongozi, anasema mimi si kiongozi bwana. Kiongozi unajua lazima uwe mbunge ama uwe waziri au uwe mwanasiasa, uwe na umbo fulani kubwa kubwa hivi na unaweza ukapangusa simu katika kitambi chako. Wewe unajua hii ni dhana ya kiongozi.
Na wewe kitambi huna.
Lazima uwe labda na gari hivi Pajero, ndio sema huyu ni kiongozi huyu. Lakini naambia uongozi sivyo hivyo. Uongozi wenyewe ni hamasa njema, hakuna kinachozidi ama kinachopungua, kama alisema John Maxwell. Ikiwa una hamasa njema katika jamii inayokuzunguka, unaweza ukasema maneno hivi na ukawahamasisha watu kufanya mambo yenye tija, we unakuwa kiongozi hata kama huna nafasi ya cheo, na kwa sababu cheo au wanasema jaha ni ya mwenye kolewa. Cheo ni majaliwa, lakini nafasi ya kuhamasisha kila mtu anaweza kuhamasisha, hata katika familia yako, hata katika kijiji chako kidogo. Kwa hiyo ndiyo dhana ambayo tunaisambaza. Unawezaje kujiongezea hamasa sasa? Kwa sababu pasina hamasa huwezi ukaongoza. Utaongoza watu namna gani? Ama uwashikie bunduki kama hauna hamasa.
Na sio sahihi.
Yeah, na sio sahihi kabisa. Kwa hiyo lazima kama kijana uanze kujitengenezea hamasa. Wanasema silaha ya maskini kujitetea. Ukipewa nafasi kuzungumza, zungumza kwa maki, zungumza kwa uketo, zungumza kwa jahara, zungumza kwa kiada, zungumza kwa muala, kwa utaratibu fulani. Tondoo tondoo zinasema kwa fusuli, kwa sababu inaweza kuwa ni nafasi adhimu usiipate tena. Ndio.
Na sasa tukiangalia nyinyi mnawafungua vijana mitazamo yao, wale ambao tuseme wamelegalega na wale ambao tayari wanajitambua.
Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Sasa unafikiri kwa upande wa serikali sasa, kwa sababu kuna ambao wanajitahidi kweli usiku na mchana kama wabunifu, wanakuja na vitu, lakini unakuta hawafiki popote.
Ndio, ndio. Ndio.
Sio kama vile ambavyo tunaona katika nchi zingine ambako vijana waliojinyanyua serikali na wasaidia.
Ndio.
Sasa unaiambia nini serikali kwa wale vijana ambao sasa tayari wameweza kujiinua na wale ambao sasa mnawafungua macho wanasema kumbe na mimi naweza nikabuni kitu fulani, naweza nikalima nikapata mazao nikatafuta soko nikauza nje ya nchi. Unafikiri serikali unaiambia nini?
Nadhani serikali yenyewe kidogo kidogo inaanza kuhama fikra na mtazamo wake. Tumetoka mbali sana katika siasa zile za kuto kuona ubunifu kama ni sehemu ya maisha. Watu walikuwa wanaadhibiwa kutokana na ubunifu wao. Nafikiri ifike pahala ione kwamba katika karne inayokuja hatuwezi kuendelea pasina kuwa na wajasiriamali, na wajasiriamali wanakuja katika picture tofauti tofauti. Hawa ni wabunifu. Mtu asiadhibiwe kwa ubunifu wake. Kwa nini uadhibu wazo? Mimi nina wazo langu la biashara, kwa nini uniadhibu? Kwa nini usinipe nafasi tu kusema haya, we kama unadhani wazo lako lafaa, sisi tunakuruhusu fanya kwa mwaka moja au miezi miwili au miaka mingapi, fanya.
Kwa hiyo ukiruhusu watu 500 bure, haya jaribuni mawazo yenu, na hakika katika wale 500 hutokosa 50 ambaye mawazo yao kumbe yalikuwa ni sahihi. Wale watakaoshindwa watajipanga tena, watajua tatizo ni nini. Kwa hiyo yawepo mazingira hayo, kupewa nafasi kukosea katika biashara, katika uwekezaji. Vijana wetu ndio wanaweza wakaamka. Tunataka tuone vijana wetu mamilionea, mabilionea. Kwa nini tuadhibiwe katika mawazo yetu? Kwa hiyo hiki ndio serikali inaweza kufanya katika karne ya 21 na siku zinazokuja za usoni.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Joram Nkumbi kwa mahojiano nasi, na bila shaka vijana watasikia na serikali pia kutekeleza haya.
Asante sana. Asante sana.